Safari za kidawa kwenda kulingania. Akatoka ameandaa mkate wake na juisi yake ya tini. Huyu bwana akifahamika katika jina ambalo lilikuja katika Qur'an akiitwa Uzair. Alisafiri mtu huyu, amechukua punda wake, kaanza safari, lakini mtu wa dhikri sana. Akafika mahala katika mji ambao walikuwa watu ni wacha Mungu sana. Watu walikuwa ni wacha Mungu, lakini ajabu ule mji watu wameangamia wote, kama ilipita gharka. Watu waliteketea, watu majumba yameanguka. Anashangaa kwa sababu ni moja katika vijiji alikuwa anapita aende kufanya nini? Kulingania. Anakuta watu wamesambaratika. Yaani kama vile Nabii Isa ni katika vijiji hivyo hivyo alipita Nabii Isa siku moja akakuta watu wanamcha Mungu sana, wanaswali sana. Alipopita kwenye kile kijiji siku anarudi akakuta kile kijiji kimeangamia, watu wamekufa, watu wameteketea, majumba yameangukiana kuta zake. Akauliza, ya Rab, hawa watu wamefanya nini? Mbona hawa watu walikuwa ni wacha Mungu sana? Akasema la, hawa watu walikuwa ni wacha Mungu, lakini maru alaihim tariku sala, walipitiwa na watu wasiosali. Walipofika pale wale watu wasiosali wakaomba maji. Wale wacha Mungu walikufanya ibada wakawapa maji, wakawakaribisha, wakawapa chakula. Mimi Mwenyezi Mungu nilikasirika, yale maji waliowapa wakanawa uso wao wakanywa, nikatoa chemchem katika sehemu kama zile, maji yale ikawa ni adhabu kwao, wakaangamia wote. Kwa sababu ya nini? Wamewapa tariku sala, watu wasiosali, maji na chakula. Namna gani Mwenyezi Mungu anakasirika kwa watu wasio swali? Na huu ni msiba mkubwa. Hivi hapa tunajipanga kuswali mwezi wa Ramadhani. Hii ni shirki. Ni nini? Ni shirki, kwa sababu wewe umeteua kwamba Mungu wako anapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Si kweli maneno kama haya. Unajua mtu asosali nafuu ya mnyama. Akija mnyama ana kiwi cha maji, na mtu asiosali tariku sala yuko hapo, usimpe maji, mpe mbwa. Sheria inasema mpe mbwa. Yaani mbwa ni bora kuliko mtu asio. Wangapi hawasali? Wakina mama, hata wakina baba, tumekuwa katika upande wa sala ni wavivu sana, na tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kutunusuru na msiba huo. Huo ni msiba. Na Mtume alitabiri, nilisoma katika kitabu kimoja kinaitwa Hilyatul Awliya, Mtume asema awwal ma tufqiduna fi dinikum, awwal, jambo la kwanza kupotea katika dini yenu ni ibada ya sala. Watu wataacha nini? Swali. Hiyo ni alama ya dalili za kiyama. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi. Mpaka watabakia watu hakuna mtu anaoswali isipokuwa watu wachache wachache tu. Na yeye akajitahidi kusali sana, hapo atasali dhuhuri, alasiri atasali, magharibi atasali, atakuja kusali isha. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqauna ghayya. Sasa emtizama yule bwana Uzair alipofika kwenye kijiji kama kile, akaanza kulia na kusikitika. Hivi kweli hali hii, kijiji kilikuwa kina watu wacha Mungu, watu wanafanya ibada hapa, vipi wameangamia? Na vipi Mwenyezi Mungu anaweza akahuisha kijiji hichi na watu waliopo hapa kama vile walivyokuwa mwanzo? Qur'ani inatuambia yule bwana aliletewa usingizi. Usingizi wa miaka 100. Alilala miaka 100. Alilala, tualishia kwa uchovu uchovu akalala miaka 100. Alafu Mwenyezi Mungu akatuma malaika wawili, Jibrilu na Mikaili, wakaenda kumwamsha. Eh bwana, vipi? Mbona umelala hapa? Ndio nilikuwa nimepumzika bwana. Umelala muda gani? Nimelala niko hapa muda saa 4, saa 4, sasa saa ngapi? Nimelala kama mchana mmoja tu hivi. Mchana mmoja umelala mchana mmoja. Wewe umelala miaka 100 bwana wewe hapa. Acha bwana.
Nimelala miaka 100 wapi? Nimelala mchana mmoja. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha famatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu qala kam labithta qala labithtu yawman au ba'da yawm. Bwana wewe unasema umelala mchana mmoja, bali labithta mi'ata amin, wewe umelala miaka 100 hapa. Wacha watu wenye kumtaja Mwenyezi Mungu huwa Mungu anawaonyesha maajabu ya adhkari. Wewe umekaa miaka 100, fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Sasa mtizama juisi yako. Qur'ani inatuambia fanzur ila ta'amika wa sharabika, tizama chakula chako, ile mikate. Akaitizama kwenye mifuko, mikate miaka 100 haijaharibika, iko vile vile. Wa sharabika, tizama juisi, juisi miaka 100 haijaganda wala haijaharibika, iko vile vile. Akaambiwa wanzur ila himarik, tizama punda wako. Alipotizama punda kaisha sambaa, yani hata mifupa haionekani. Mwenyezi Mungu hapa anataka kuonesha adhikr inavyofanya kazi kuhuisha. Yaani hii yote Mwenyezi Mungu anataka kumuonesha muujiza wa nini? Wa adhkar inavyofanya kazi. Ukidumu wewe na adhkar. Ndio maana watu wanaodumu na adhkari hawaozi, wakifa hawaozi. Na leo ulimwengu wa sasa unashuhudia watu wanafufuliwa kwenye makaburi yao hawaozi, kwa sababu walidumu na nini? Na dhikr. Leo tuko wapi na dhikr? Basi tizama, wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas wanzur ila al'idhami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma. Sasa tizama tunachokifanya. Mwenyezi Mungu akaanza kumvisha ule punda, kumhuisha, akamvisha nyama, akamvisha mifupa. Vile vile akarudi yule mnyama kama alivyokuwa na juisi yake kama ilivyo. Akapanda punda wake, safari ikaishia hapo, akarudi nyumbani. Anafika nyumbani anamkuta mfanyakazi alimwacha na miaka 24, ana miaka 124. Yaani yeye yuko vile vile. Sasa baba mwenye nyumba kawa na umri mdogo, mfanyakazi kawa na umri mkubwa.
Sallu ala nabi.
Qur'ani. Sasa anasema jamani, mimi ndo Uzairi jamani, nyumbani ni wapi? Hata nyumbani kwake, kwa sababu ni karne nyingine tena, miaka 100 sio mchezo. Anaanza kutafuta kwake, hapaoni, hapajui. Sema wewe ndio Uzairi. Wewe sio Uzairi. Kwa sababu Uzairi yule alikuwa ni wali, ni mtu wa dhikr, akikuombea dua hapo hapo inafika. Sasa wewe Uzairi wa wapi? Uzairi alishakufaga siku nyingi, wewe sio Uzairi. Basi watu wakaanza mjadala kidogo, wakasema jamani, kuna kizee hapa kina umri wa miaka 124, yeye anaweza kutusaidia kama anaweza kumjua Uzairi. Akafuatwa, akauliza, sema mimi alikuwa huyo Uzairi ndio nafanya kazi nyumbani kwake, na mimi Uzairi namjua, lakini hawezi kupatikana Uzairi, labda mumlete hapa. Yule bwana Uzairi akaenda kwa mfanyakazi wake aliyokuwa na umri mkubwa. Sasa amekuwa na umri mkubwa kushinda bosi wake. Ikiwa kama wewe ni Uzairi, niombee dua. Uzairi dua zake zilikuwa ni mustajaba, mimi sioni. Akaomba dua hapo hapo, mzee akaona, akasema jamani, kweli huyu ni Uzairi. Ndio hapo baada ya Taurati kuwa ilishachomwa moto, akaomba dua, Taurati ikakusanywa kwenye kifua chake, ikarudi tena upya, ikaja kupotezwa tu miaka hiyo mingine. Kwa hiyo huyu bwana daraja aliyomfikisha hapa ni kudumu na nini? Na dhikr. Leo tunaharibikiwa mambo yetu kwa sababu tuko mbali na dhikr. Inshallah, mimi nilikuwa naungia tu ile darsa ya Sheikh Bali aliyoitoa kuhusiana na uradi ule a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tamati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma ya'ruju fiha.
Wa min sharri ma dharaa fil ardi wa ma yakhruju minha wa min fitani layli wan nahar wa min tawariqi layli wan nahar illa tariqan yatruku bi khairi ya Rahman. Uradi huu ni uradi mkubwa, muushike na muufanyie kazi, tukasalimika na fitna za mashaitani yanayotusumbua usiku na mchana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.